Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize ameweza kumjia juu msanii Juma Jux baada tu ya Juma Jux kuamua kumzungumzia vibaya namna ambavyo Harmonize alianza kumsema vibaya Diamond Platnumz baada ya Diamond kusema swala la arena kujengwa. Msanii Harmonize aliibuka mitandaoni na kuanza kudai kwamba Diamond anazungumza hivyo kwa ajili ya kiki, lakini pia amezungumza tu kuanza kuataki serikali na kuonesha wazi kwamba ana utovu wa nidhamu, mambo kama hayo. Ni kama Harmonize alikuwa anataka kumgombanisha Diamond na serikali yake, lakini imeshindikana. Diamond Platnumz amepata watetezi wengi sana na wamemtetea kwa namna tofauti, wengine wakiwa wanasifia kwa kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza kwa serikali kwamba na wao pia wasanii wapate kujengewa arena yao. Mataifa tofauti tofauti wana arena zao, wanafanya show zao kubwa, wanaenjoy vipi hapa Bongo, jambo ambalo alizungumza vizuri tu, lakini Harmonize alitoka huko alipotoka kwanza kuzungumza vibaya. Na siku ya leo Harmonize bado amemrudia Juma Jux baada ya Juma Jux kumchana ukweli. Juma Jux alimwambia Harmonize kwamba kitu ambacho Diamond amekizungumza yeye kama msanii na yeye pia angetakiwa kutia nguvu kuungana kwa pamoja, ili mradi kweli serikali waone hili jambo lina uzito na wao waweze kujengewa hiyo arena yao. Na ukiangalia Jux alimwambia Harmonize kwamba hiyo arena ikijengwa sio ya Diamond peke yake, ni ya wasanii wote wa hapa Tanzania. Ukiwa na show zako kubwa unaweza ukafanyia hapo. Sasa kuna kitu gani kibaya ambacho Diamond aliweza kukizungumza mpaka yeye Harmonize aanze kumwataki Diamond na kuzungumza mambo kama hayo? Ukiangalia Jux pia ameongea vizuri, ameweza kumshauri Harmonize kwamba angetakiwa kukaa chini kufikiria kwanza ndipo aje kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni msanii mkubwa lakini hajiheshimu na hajitambui na haelewi nini ambacho anakizungumza. Muda wote tu akijisikia kuzungumza anazungumza. Lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amebehave, hajataka kumjibu Harmonize kwa sababu alijua nikimjibu huyu mtu atapata kile kitu ambacho anakitaka. Harmonize alitaka Diamond aanze kumjibu abishane mitandaoni, lakini Diamond alikaa kimya, akaamua kupotezea na kuendelea na mambo yake. Sasa siku ya leo Harmonize ameweza tena kumrudia msanii Juma Jux na kumwambia kwamba Juma ni chawa wa Diamond Platnumz. Harmonize anakuambia kwamba Juma Jux hawezi kumwambia kitu chochote na yeye ni msanii ambaye hawezi kumnyenyekea msanii mwingine. Akawa anamwambia Jux kwamba yeye anamnyenyekea Diamond kwa sababu anajua tu Diamond alifanya naye collab, lakini pia anajua kabisa Diamond atampeleka mjini, lakini Harmonize anakuambia hawezi kuwa chini ya mwanaume mwenzake kwa sababu tu anajua yeye ni mwanaume na anatakiwa kutafuta pesa zake. Ameweza kumchana Jux kwamba aache kujipendekeza kwa Diamond kwa sababu maneno ambayo ameyazungumza sio kwamba eti amezungumza kwa ajili yeye ni rafiki wa Diamond, amezungumza ili mradi tu aonekane yupo karibu na Diamond, lakini pia ili mradi tu aonekane kwamba yeye ni mtu ambaye anamtetea Diamond Platnumz, jambo ambalo Harmonize amemrudia na kumwambia kwamba aache kuwa chawa wa Diamond Platnumz. Yeye ni msanii wa kiume, anatakiwa kusimama katika nafasi yake, maisha mengine aweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu na neno subscribe.